Yeah. Yeah. Huh. Jagaban. Ain't nobody better than.
Ready for.
ENewz.
Oh yes, unaitazama right now ENewz kupitia EastAfricaTV. Asante sana kwao TTCL kupitia mwanabana Generation T, alafu solved right now. Hakikisha kwamba una solve mambo yako yote ya mawasiliano ukiwa na TTCL at the same time. Asante sana kwao Coca-Cola Tanzania ambao wanakwambia wao kwamba unaendelea kusisimuka umeona bana na mzuka wa ukweli pale ambapo unakuwa unakunywa a good and relaxed chilled Coca-Cola. So si kama tiki na wala si shikiki pale ambapo unakuwa na roll na Coca-Cola, right? Yeah man, usikose mastori kibao kutoka Bongo ni pamoja na Mose Iyobo ametangaza ndoa na mambo yote yako fresh, huku director wa video mkubwa tu hapa Tanzania anamzungumzia Msafiri, yeye anasema kwamba location Bongo ni nini? Ni shida kinoma. Baraka the Prince miongoni mwa wasanii wa Bongo Flava wanaozinyaka zile kolabo za kimataifa kwa sasa, yani kwa sana kinoma. So tunaye pia kwenye ENewz ya EastAfricaTV. Thanks for your time right now. Ni time ya KKM kutoka katika mitandao. You're on Facebook right now, you're on Twitter, you're on Instagram. Basi upo kwenye mitandao na tunaangalia ni kitu gani ambacho kimetrend, si ndio? Na kudondosha na hii video bwana, mshikaji fulani hivi mida fulani hivi usiku usiku ndo kwanza usingizi, yani umenoga, umelala, umerelax, alafu ile mtu tu la kuja kulazimisha uamke. So inakuwaje hii?
وريا وريا حرسي كاكا وريا.
Ni wale washikaji zangu ambao wanatumia zile simu feki, au naweza nikasema zile simu za kuokota, si ndio? Mjitayarishe tarehe 16 hii itawahusu. Muone jamaa wanavyohangaika hapo, kama nawaona hivi kwenye daladala nini, mwendo kasi, aka baka baka ba, vitu vimekataa, afu wanasema wanazizima mida fulani hivi ya saa 6 mchana. Ilikuwa ni KKM kwenye ENewz, ni time ya short back. Tunarudi nyuma kidogo na kuangalia story ambayo ili make headline kinoma kwenye siku kama ya leo. Na tunakumbuka hili balaa au unaweza kusema utata ambao ulimkumba Robert Sylvester Kelly. Huyu ni king wa R&B duniani. Alikuwa na utata huu ambao ni mkubwa kinoma na pia ulitingisha maisha yake.
Mfalme wa R&B R. Kelly Juni 7 mwaka 2000 aliachiwa toka rumande baada ya kushikiliwa kwa tuhuma za ubakaji kutokana na polisi kupata video yake ya ngono na mtoto aliye chini ya umri wa miaka 18. Siku hiyo alipoachiwa, alitoa kauli moja tu kwa waandishi wa habari huku akitabasamu. Alisema, "I'm just looking forward to my day in court," akimaanisha nasubiri tu kufikishwa mahakamani. Aliachiwa kwa dhamana ya dola za Kimarekani 75,000 ambayo ni zaidi ya milioni 160 za Kitanzania. Kelly alikanusha mashtaka hayo, ambapo kama angekutwa na hatia angehukumiwa kifungo cha miaka 15 jela. Kesi hii iliisha kwa R. Kelly kutokutwa na hatia baada ya kugundulika kuwa msichana huyo hakuwa na umri wa chini ya miaka 18. Kipindi hicho R. Kelly alikuwa akitamba na wimbo wake wa I Believe I Can Fly ambayo pia ilipata tuzo ya Grammy kama wimbo bora wa R&B. Hii ni ENewz Short Back, ni Jamal The Point 5.
Step to the left, step to the right, spin around and break it down tonight. Bring it on up, moving close, and let me see you and your partner stroll. Step to the left, step to the right, spin around and break it down tonight.
Unaendelea na ENewz ya EastAfricaTV. Asante sana kwa Coca-Cola na mashafu ambao wananipa. Mimi naitwa Sam Misago. Be free right now. Check on me via Facebook, via Twitter, and that's how we do it Right? Yeah man, Diamond anakuambia usiniletee swaga za nai nai ukanyoa kiduku kama Mose Iyobo. Mose Iyobo ni miongoni mwa dancers wa WCB, amekuwa na maarufu kinoma of course baada ya kutajwa kwenye rekodi kama Kesho ya Diamond, at the same time kuwa na mahusiano na Bongo movie superstar, anamzungumzia Aunty Ezekiel, wakapata mtoto mmoja wamemwita Kuki. At the same time kwa sasa Mose Iyobo anasema kwamba wanaelekea kwenye kufunga ndoa na ametangaza rasmi kwamba bebe anamtia ndani, na wale ambao wanazungumzia age difference anakwambia age ain't nothing but a number. Tuko naye kwenye ENewz Mose Iyobo.
Mimi nakaribia kuwa bwana harusi.
Okay.
Harusi kwa Mama Kuki ambaye ni Aunty Ezekiel. Hicho ndo kikubwa sana, vingine vipo yani kila sehemu navisema, kikubwa yani hicho ndo kikubwa sana, natarajia kuwa bwana harusi.
Ndoa ya Kiislamu.
Ya wapi? Mimi ni Christian, mimi ni Moses Peter. Kitu ambacho sikipendi wanachokizungumza vibaya kuniona mimi mdogo, ile wanamuona mzee, yule sio mzee. Angekuwa mzee mimi nisingesogea, kwa sababu kama yule mzee basi ningekuwa natembea kama natembea na mama yangu vile. Lakini mimi nimemuona yule nilika, yani analika tu la kawaida ambalo mimi naweza nikaishi naye. Hicho ndio kitu ambacho sikipendi kumuona wale wanamuona mzee. Sio mzee yule.
Yeah. Jagaban. Ain't nobody better than.
Miongoni mwa directors wakubwa tu hapa Tanzania, namzungumzia Msafiri au unaweza kumuita Traveler kama ambavyo anajiita yeye mwenyewe. Huwa anatumia muda mwingi anadondoka South nini, anaenda kununua vifaa afu ana shoot mavideo makali ya wasanii wa Bongo Flava huko huko South Africa. Tulizungumza naye hivi karibuni kwenye ENewz ni kwa nini anapendelea sana kwenda kufanyia video zake nchini Afrika Kusini, na alikuwa anajibu hili kuhusiana na location.
Kwa mfano ukienda kwa Tanzania unataka kurekodi kwenye mbuga za wanyama, una uwezo wa kutozwa kama dola 1500 kwa ajili ya kufanya shooting kwenye nani. Sisi tushakutaka kurekodi kwenye gofu la Kaole Bagamoyo, tuliambiwa ada yake ni kurekodi tu ni dola 1500, ambao ni kama ukipiga mahesabu ni milioni 3 na hiyo nakwambia ni kitu ambacho sisi tulishakutana nacho.
Kweli? Kati milioni 3 hiyo hiyo unaweza ukasafiri na ukaenda kufanya video nzuri tu na chenchi kabaki.
Ukiangalia South Africa unaweza kukuta kufanya kwenye zoo, hata kama kucheza na mnyama, sawa, haiwezi kufika hata 500,000 ya Kitanzania.
Ah?
Mimi nakwambia
Na ndio sababu tunakimbia Bongo.
uhakika na uharaka wa kupata vitu, kwa sababu hapa unaweza kaambiwa uandike barua, barua yenyewe inaweza ikaenda ikajadiliwa nini, mpaka unakuja kupewa jibu tayari ushaenda South Africa umeshoot na video ishatoka.
Bongo location zipo ila changamoto kuzipata, si ndio?
Yaani hata mwenye nyumba Bongo hawezi kukupa nyumba yake ushutie hivi hivi. Lazima muwe mnajuana. Mwenye gari ni hivyo hivyo. Lakini South Africa nyumba zipo unakodisha, gari lipo unakodisha, chochote unachokitaka, yani ni wewe ukiwa na pesa yako tu. Umeelewa? Tofauti na Bongo unaweza kawa na hela lakini ukashindwa kupata hata Lamborghini kwa ajili ya kushutia.
At the same time, hivi karibuni amefanya video na J Mo, J Famous, Juma Mchopanga, unaona bana. Na ukimwangalia J Mo toka since way back mpaka leo, homeboy hajabadilisha muonekano wake, umeona bana. He's still J Mo, he's still J Famous, he's still holding down the way he looks, kitu ambacho kinaweza kawa labda ni changamoto kwa director wa video ambao anataka kutoa kitu classic kinachoenda na wakati. So Msafiri alituelezea aliwezaje kufanya kazi na J Mo akiwa kwamba yuko vile vile kama alivyokuwa zamani, ndo vile vile J Mo alivyo sasa hivi, still the same yo.
Jmo kama Jmo, kwanza nachomsifu ni kwamba hapotezi muonekano. Na ni mtu ambaye anapinga sana au anakwepa sana kupoteza muonekano. Hajafanya video miaka 11 toka mwaka 2005. Lakini ukitazama video ambayo amefanya leo, sawa, unaweza kujua kwamba alifanya hata 3-4 za nyuma kwa miaka hii mitatu ambayo imepita. Umeelewa? Kitu cha kwanza hapotezi muonekano, ana maintain. Alafu kitu cha pili, mavazi tulichagua naye. Tulifika South Africa tukasema tunatakiwa twende shopping tuchague mavazi tunayotaka kwenye video, kwa sababu video yenyewe tulikuwa tushajua kwamba kitu gani kinatakiwa. The theme ni pesa madafu, pesa madafu, pesa madafu. Sawa. So kama ni pesa madafu, lazima wewe uvae uonekane kama ni mtu ambaye ana hustle kutafuta hiyo pesa madafu. Hata kama iko smart, lakini asiwe smart kupindukia. Umeelewa? Awe smart lakini yani casual. Umeona? So tukawa tume discuss hilo, na kizuri ni kwamba tulianza kuplan video tukiwa Dar es Salaam.
Pesa madafu, pesa madafu.
Me and my niggas, we are selling just to get pesa madafu. Pesa madafu. Pesa madafu. Hata shilingi 100 inapigwa tu ya chindo zetu, si pesa madafu.
Yes, endelea na ENewz ya EastAfricaTV. Coca-Cola bwana ni miongoni mwa watu ambao wananipa mashavu right now, anakuambia kwamba si kama tiki na wala si shishiki pale ambapo anakuwa na roll na Coke at the same time. TTCL nao wananipa mashavu ya ukweli kinoma, na washukuru kwa sababu right now anakuambia solve matatizo yako yote na issue zako zote za mawasiliano ukiwa na Generation T, alafu hakikisha unasema pale solved, right? So issue zako zote ziko solved na TTCL. Mimi naitwa Sam Misago, tuendelea na ENewz kutoka hapa Tanzania. Baraka the Prince, mwana bana, mimi nasema napenda kumuita best male vocalist bwana, kijana ambaye anajua kuitumia sauti yake vizuri kwenye muziki, right? Amekuwa akinyakua kolabo tofauti hapa Bongo, lakini pia sasa hivi ameanza kuzikamata za nje ya Tanzania, haswa ndani ya Afrika Mashariki. Ameshazikamata kolabo kutoka Uganda, ana kolabo tatu kali zinakuja kutoka Kenya. Jaguar is in the pipeline, Prezzo is on the pipeline, Rabbit is on the pipeline. Tumempata Baraka the Prince, anaelezea hizo kolabo.
That's why akija Bongo tu mtu wa kwanza kutafuta ni Baraka the Prince. Mimi nakumbuka last time kaja nani hapa King Kaka kafika anamtafuta Baraka the Prince. Sawa. Alikuja Jaguar kafika anamtaka Baraka the Prince. Kaja Prezzo, step ya kwanza namtaka Baraka nifanye naye kazi. Nimeshapata pia barua kutoka UG. Sitaki kumtaja ni msanii gani, lakini ni wasanii wawili wakubwa sana ambao ni kama kundi hivi. Wamekuja hapo wanataka kufanya featuring na mimi. Na pia tena kuna wasanii wengine pia wa Uganda, wale walikuwa wanaitwa Ngoni, wanawakumbuka. Manota alinipigia akaniambia wanahitaji featuring. Sema kwa kipindi hicho wao wamekuja, mimi nilikuwa niko mbali kidogo. Kwa hiyo yani inanipa mimi feedback nzuri kwamba nyimbo zangu nje, yani sio Tanzania tu, hata Kenya, UG, wapi zinafanya vizuri, na ndio maana wanavyokuja step ya kwanza tunamtaka Baraka tufanye naye kazi.
Unawalipisha kiasi gani?
Ina depend pia na ambavyo umekuja. Sometimes mimi nikipendaga nyimbo unajua nafanya, sitakagi kumcharge mtu. Ila ina depend pia na ambavyo yani umekuja, umeniingia, umenishawishi vipi mimi na management yangu mpaka nikaja kuingia studio nikafanya.
Sitochoka kukuombea kwa Mola akuzidishie baraka, hata kukupenda wewe sichoki. Najua kunipenda sio lazima, siwezi kuijenga chuki, make najua nilijipa imani mwenyewe, po siku tanithamini, ila haukuwa nafasi yangu wewe na mimi.
Can I help you?
Yeah, I'm looking for a little girl in a red dress.
Roger!
There's the little angel right now.
No!
Oh yes, uendelea kuitazama ENewz ya EastAfricaTV baada ya kumaliza na zile story kutoka Tanzania, we got stories kutoka nje ya Bongo, right? Tunadondoka moja kwa moja South Africa na tumepata confirmation kwamba mwigizaji Laurence Fishburne amesajiliwa kuigiza filamu, I mean kuigiza series yenye episode 6 itakayohusu maisha ya Nelson Mandela. Umeona bana, ni series fupi na episode 6 itaonyesha wazi maisha ya Nelson Mandela. So far hatujajua itaonyesha maisha ya Nelson Mandela kuanzia wapi, kabla hajaenda jela au baada ya kwenda jela na zile harakati zake za kupatia uhuru Afrika Kusini na issue zingine kama hizo. Ila so far everybody is excited kuangalia mwigizaji mkubwa kama Laurence akifanya filamu hii. Nikumbushe tu kwamba Long Walk to Freedom iliyotoka mwaka 2013 ni miongoni mwa filamu kubwa ambazo zilikuwa zinazungumzia maisha ya Nelson Mandela kuanzia wakati fulani mpaka wakati fulani, na aliigiza Mwingereza Idris Elba. At the same time kuna mastaa wengine duniani wakubwa tu kutoka Marekani ambao wameshawahi kuigiza kama Nelson Mandela kwenye filamu ambazo zinamzungumzia Nelson Mandela. Ameshawahi kuifanya Sidney Poitier, umeona bana, pia ameshawahi kufanya filamu hivyo. Morgan Freeman pia naye ameshawahi kuigiza kama Nelson Mandela, na bila kusahau Terrence Howard pia naye ameshawahi kuigiza kama Nelson Mandela. So hii ni nafasi kubwa kinoma ya Laurence Fishburne ku play his part kwenye history ya Nelson Mandela.
My name is Nelson Mandela. Amandla!
This is your final.
Kimbo would come in, calm, cool, collected already a
Bao endelea kuitazama ENewz ya EastAfricaTV. Leo dunia ina mourn, muona bana, wana michezo wengi duniani wana mourn, muona wana majonzi baada ya kutangazwa kifo cha mpiganaji street fighter mkongwe na wa muda mrefu duniani, namzungumzia Kimbo Slice. Kimbo Slice amefariki akiwa na miaka 42, amefariki Jumatatu, ni baada ya muda mfupi tu kufikishwa hospitalini na alikuwa akilalamika kwamba alikuwa na maumivu ya moyo. So far hapa haijatangazwa haswa sababu ya kifo cha Kimbo Slice, ila CEO wa MMA, naizungumzia Mixed Martial Arts, amesema kwamba Kimbo Slice alikuwa ni miongoni mwa wapiganaji wa Street Fighter ambao walikuwa maarufu kinoma, lakini pia at the same time walibeba mchezo huu na kutangaza mchezo huu vizuri. Pia alikuwa ni rafiki mzuri nje ya ulingo. Niwafahamishe tu kwamba Kimbo Slice alipata umaarufu mkubwa kupitia kitu kinaitwa YouTube videos. Umeona bana, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anajirekodi mtaani akipigana street fighting, afu akiwapiga watu kinoma kiasi cha kwamba zile videos zikawa maarufu, watu wakawa wanaingia wana subscribe na kuangalia kwenye channel za Kimbo Slice. Baadaye ndo akaanza kupata michongo ya kuwa street fighter, lakini pia kupigana kwenye mixed martial arts na kujitengenezea pesa, at the same time kujitengenezea jina kubwa kwenye michezo hiyo. Ndio maana sasa hivi wapiganaji wengi, mabondia wengi wamekuwa wakizungumzia na kusema kwamba ni miongoni mwa legends ambaye ameshawahi kufanya kitu kwenye mchezo wa boxing, kwenye mchezo wa street fighting, at the same time kwenye mchezo wa mixed martial arts, lakini pia alikuwa mwigizaji na alishawahi kuonekana kwenye filamu ya The King, The Scorpion King. Rest in peace Kimbo Slice. Mtazama ENewz EastAfricaTV.
Remember, Bill, you said that Kimbo would come in, calm, cool, collected already a body shot, ripping away a Cantrell.
Oh, yeah.
This one is over before it even begins.
Kimbo took care of business.
Ambao endelea kuifuatilia ENewz, asante sana kwa ambao umetune in, at the same time asante sana kwa Coca-Cola, asante sana kwa TTCL ambao wanakuambia right now Generation T, alafu solve the soul, solve mambo yako yote ya mawasiliano ukiwa na TTCL. Ni time ya cheche.
Anakuwa anajisahau sana mtani.
Kwa mimi naweza kusema kwamba hamna alichokifanya.
Unajua wabongo akishafanikiwa.
Nishangae msanii mkubwa kama yeye.
Ni mtu wa kuzingua zingua fulani, muda mwingine anazingua.
I know it's everybody's segment kwenye cheche. Leo tupo na Jafarai.
Ukiangalia kwanza mastaa wengi sana wa Tanzania unakuta mtu akipata improve tena hasa ikiwa ndogo hata kubwa zaidi, anakuwa anajisahau sana mtaani, ila mshikaji kwamba yuko peace kikweli.
Ni tofauti na wasanii wengine ambao tunaishi nao, yani ambao sometimes hata ukimpa na kufungia vioo nini.
Si unajua wabongo akishafanikiwa na nini, anajiona, ukienda kumwomba hata msaada hakupi.
Mwaka fulani nilikuwa niko shule Santagre, alikuja kwetu, ni kidogo ambacho alipewa, lakini alikuja kwetu kufanya uhamasisho fulani.
Tunashirikiana naye vizuri katika mambo ya usafi manini kama hivyo.
Jamaa yuko fresh sana kikweli, kwamba sio mtu wa kujisahau pia mtaani. Mimi namuelewa sana mshikaji.
Jamaa kwamba akipita hivi anawapa hai, nataka maana kitu mfukoni nini anawapa. Unajua kwa tunafurahi ni kuwa naye.
Yeye kama msanii anatupa support sisi vijana, anatupa hope, anatupa matumaini na tunashirikiana naye fresh.
Unaweza kuonana naye ukaongea naye kuhusu hata swala la muziki na shida fulani na nifanyeje nifike sehemu fulani, akaongea na wewe ukaelewana naye.
Ni mtu wa kuzingua zingua fulani, muda mwingine anazingua yani.
Bana, sana sana kwamba umetazama show, sana sana pia kwa ambao umetweet au umefacebook kuhusiana na program. My time is up. So kama vipi, endelea kutuma picha zako, endelea kutuma video zako kupitia 0787633313 muda wowote, ili sisidondoke na zile cheche zako ambazo umenitumia, lakini pia zile Hala 5 ambazo umenitumia picha na video. Ni time ya Hala 5. Mimi naitwa Sam Misago. Asante sana kwa Coca-Cola, asante sana kwa TTCL, and shout out to my producer Jamal, always holding it down kwenye ENewz, and I'm out.
Nipo mtu tatu ndani ya track moja, una uhakika au na his na dis? Mbona wananipa na kiss? Naitwa Stopper, the rhyme maker, the bad rapper, the bad chopper, the R City Dan Dada, au sio bana? Unatazama East Africa Television.
What about now? Si hatuna familia but we family ana mpango ni ana na do. Nasra Noti hala 5 kwa dada yake Mariam Muhammad akiwa Makongo na kaka yake Adam Hanafi akiwa Mwananyamala. Shitelem waendelee kuitazama EATV hala 5. Hi guys, naitwa Alfred Mdogo Gairo Morogoro. Hala 5 kwa mke wangu Tunu Mbalai, Robert Mgongo, Noel Kaka, Imani Mgongo pamoja na mwanaye Nicholas Alfred Mdogo. Hala 5. Hilary Lodge, Chusi Boy, Hassan Ngezi na D Mguna wanatoa shout out kwa watu wao wote nguvu, wanasema hala 5. ENewz@eatv.tv na namba ya WhatsApp hapo chini. Endelea kutuma picha na video kali za hala 5. Jamal, the point 5. Tomorrow's gonna be your turn.
ENewz.